Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi yangu hapa ni kanisa. Mali mimi naheshimu kanisa sawa sawa. Mimi sina, ninataka tu kusema wageni karibu, na sisi watu wa Baringo Central tukaribishe wageni mzuri na tuwe na amani, si ndio? Si nyinyi watu wa Baringo Central mnajua hiyo? Alafu ile kitu mimi tutaongea huko showground leo, si ndio? Na watu wa AIC hapa tunajua tuko na kazi. Hata ndugu yetu Sudi alikuja akatusaidia, na mimi nataka kusema Bwana Sudi, asante kwa ile kazi mmetufanyia hapa, na sisi tunaomba, tunataka kuendelesha hiyo kazi ya kujenga kanisa yetu ya AIC. Kwa hayo na mengi, mimi nataka tu kusema saa hii nakaribisha gavana wetu ili akaribishe wale wageni wamekuja hapa leo. So wananchi, tukimaliza hapa tuende showground tukaribishe wageni sawa sawa. Asanteni.
Aya, tuamkwane huru wa Yesu. Bwana asifiwe. Muko na furaha? Simuoneshe, simuoneshe. Asante sana Rais wa tano Daktari William Samoei Ruto, pamoja na entourage yako kubwa sana, ikiwemo Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na waheshimiwa wote ambao wamekuja kuleta baraka hapa Baringo County. Sisi tuna furaha tele tele kuwakaribisha. Asante sana Reverend, asante sana Bishop, asante kwa neno la leo. Sote tujengwe kwenye mwamba we imara. Ama namna gani? Sote tujengwe kwenye nini? Ambaye ni nini? Asante, asante sana. Yangu ni machache. Kushukuru mgeni wa heshima wa siku ya leo, wa heshima ambaye ametutunukia siku ya leo, ni kwamba wewe tunakupenda, tunakuenzi na tunashukuru Mungu kwa sababu ya wewe, kwa sababu umejengwa kwenye mamba iliyo imara. Hapa mbele yetu kuna wageni na kuna waheshimiwa wengi. Mheshimiwa hapa Baringo County wako na sisi. Mheshimiwa Kiptumo ako na sisi hapa. Mheshimiwa Tutek ako na sisi hapa. Mheshimiwa Lessonet pamoja na Mheshimiwa Kamret wako kule Marigat. Deputy Governor wetu, tafadhali simama. Deputy Governor ako na sisi hapa. Yeye ni mshiriki wa kanisa la AIC Kapkawa na sehemu hii. Asante sana. Kwa wageni wengine nasema karibuni sana. Niombe hivi kwamba tukushukuru kwa yale umetutendea tangu ukiwa waziri, ukiwa hata bado hujakumbuka kusimama, ukahubiri kule Kisanana, ukahubiri kule Kerio Valley, neno ya Mungu, injili iendelee. Alafu ulipokuwa waziri, asante kwa yale umetutendea. Asante kwa maendeleo yote ambao hata spika ametaja. Kuna mengi ambao tunatarajia utatutendea kule mbele, na tunaomba kwamba yale unawaza kuhusu sisi, tunashukuru Mungu. Na kwa hayo machache, kwa sababu ya wakati, niruhusu nikukaribishe hapa, nawe pia upate kutubariki na utupe salamu nyingi ya mwaka mpya ya 2022, na tunakuombea. Vile nyimbo ya kwanza iliimba, "Niongoze safarini", tunaomba Mungu akuongoze katika safari hiyo, na hata mimi na hapa Baringo aniongoze katika safari hiyo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Karibu sana, Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya. Simameni jameni, tukaribisheni, tukaribisheni, tukaribisheni. Ni siku yake muhimu leo. Asante.
Asante sana, tafadhali tuketi chini. Thank you very much. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula, gavana wetu wa hapa Baringo, wabunge wote wa bunge la kitaifa na bunge la kaunti letu la hapa nyumbani Baringo, mchungaji wetu na wachungaji wale wengine wote, Ndugu Wakristo wa hapa Kapropita na Kabarnet na Baringo, hamjambo? Chamgei. Oamune. Bwana Yesu asifiwe. Bas, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asante sana mchungaji kwa kutunenea neno la Mungu katika ibada ya leo, tuweze kujenga msingi wetu katika mwamba ili mambo mengi yakitukujia tuweze kustahimili. Mimi nataka niseme asante sana viongozi na watu wa Baringo. Mmetuonyesha jengo lenu la kanisa, na kwa sababu mnaelewa majira ya mambo ya uchaguzi, hatutaweza kufanya mambo ya harambee, lakini ahadi yetu ni kwamba kwa sababu miezi 5, 6 hivi tutarudi kukamilisha hiyo kazi pamoja na nyinyi. Manachi kityongon kosike kebebertab 10 nekatabo arawani kosikeche rois ole kaki. Kimwa en Kalenjin kele kikeni metit ptalam metip beek anan kimwoito ano? Maunoto? Bas, ko tunataka tufanye hivyo tukiwa pamoja. Nataka niwashukuru pia kwa kutualika katika kaunti yetu ya Baringo tuweze kuzungumza pamoja na nyinyi ili tuweze kutekeleza majukumu letu kama wananchi wa taifa letu la Kenya na kupanga uongozi wa taifa letu na uongozi kwa ujumla, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Na mnajua vile Biblia inasema ya kwamba hakuna uongozi ambao upo ambayo Mungu. So maombi yetu kwenu kama Wakristo na kama viongozi wa kanisa ni muombe ili katika uchaguzi huu mapenzi ya Mungu itendeke, ili katika uchaguzi huu viongozi wachaguliwe wenye wako na nia na mpango ya kutekeleza mapenzi ya Mungu juu ya taifa letu la Kenya. Nataka tu niwakumbushe kama ndugu wa Kristo, neno la Mungu linatufundisha katika Mathayo 6:33 kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yale mengine yote mtaongezewa. Hata wakati katika msimu huu tujue ya kwamba ile inaambatana na Mungu. Haya mengine yote pamoja na uongozi, pamoja na ya mahitaji yetu yote, Mungu atatusaidia kuyatimiza. Jambo la mwisho, mkituona tumesimama hapa leo, tuko na ndugu Musalia, leo tuko na ndugu Weta, na sisi wote katika chama ya UDA tumekubaliana ya kwamba tunaunganisha vyama yetu ya UDA, ANC na Ford Kenya, kwa sababu neno la Mungu kwa Zaburi 133 kurasa ya kwanza na ya tatu inasema, "How good and how pleasant it is when brothers together in unity." Ni hiyo ambayo inatusukuma tuungane, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu watu kukaa kwa umoja. Na ukienda mstari wa 3 inasema, kwa hiyo 133 inasema, pale penye umoja, God commands a blessing. Mungu anaamrisha baraka pale watu wanafanya kazi kwa umoja. Tunaamini ya kwamba katika umoja huu wa kuwaleta Wakenya wote pamoja, Mungu atatusaidia Na atanena baraka juu yetu, juu ya taifa letu la Kenya na juu ya mipango yetu yote. Mwisho, mumesikia ndugu yetu Musalia Mudavadi anasema uchumi bora, pesa mfukoni. Mmesikia Weta akisema uchumi ambao utaleta haki na usawa, na mmesikia sisi tukisema uchumi ambao utainua wale walio chini, tuambatane pamoja. Na haya mambo yote hayatoki tu hivi na pale. Katika neno la Mungu, Zaburi 113 mstari wa 8, 7 na 8, Psalms 113 verses 7 and 8. Neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na Mungu humfanya fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Na nia yetu katika Kenya Kwanza ambayo tumeunganisha hizi vyama vyote ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza mapenzi ya Mungu, kila mtu tuweze kuinua maisha ya kila mtu, na tuweze kwa mapenzi ya Mungu tukae mahali pazuri, mahali penye usawa, tukiwa pamoja. Tunawaomba kwa heshima muzidi na kuombea taifa letu la Kenya. Neno la Mungu linatukumbusha kwa Mathayo 5:9 ya kwamba heri wapatanishi, blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. Tunataka katika awamu hii, katika majira haya ya uchaguzi katika taifa letu la Kenya, tunataka amani ya Mungu inayozidi fahamu zote iwe katikati ya Wakenya, ndio tuweze kuwa na uchaguzi wenye amani na sisi zote tukubali uamuzi wa wananchi. Vile mchungaji amesema, tuwe wa kiasi katika mazungumzo yetu, ndio tuweze kuwaleta Wakenya pamoja na tuweze kuendesha kampeni zetu kwa njia ambayo inawaleta Wakenya pamoja na kuwahamasisha, na kila mtu apate nafasi ya kuamua bila ya kushurutishwa, bila ya kulazimishwa na bila ya mambo yale mengine yoyote ambayo yako kinyume na katiba yetu ya Kenya na sheria zetu za taifa la Kenya. Nawashukuru sana ndugu wananchi wa hapa Baringo. Nafikiri tutapata nafasi ya kuongea yale mengi baadaye, lakini mjue tunawapenda sana, tunawapenda sana. Wacha nichukue nafasi hii niwaonyeshe viongozi tulio na wao hapa. Tafadhali kwa heshima wale wabunge wote wasimame tafadhali. Niko hapo, naitwa Mheshimiwa Ng'eno kutoka Narok. Huyu muungwana anaitwa Mheshimiwa Kositany kutoka Uasin Gishu. Huyu anaitwa Jematia, ni wenu hapa. Tuko na Profesa Kithure Kindiki, anatoka kule Tharaka Nithi. Huyu anaitwa Majimbo Kalasinga, ni mbunge wa kutoka kule Kabuchai, Bungoma. Huyo ni wenu wa hapa, Bwana Kandie, mnamjua. Huyu anaitwa Oscar Sudi, ni wa kutoka Uasin Gishu. Mnajua Daktari Tuitoek ni wa kutoka hapa Mogotio. Mnajua Mheshimiwa William Cheptumo kutoka Kipsaraman, kona hapo. Tuko na Mheshimiwa Ndindi Nyoro kutoka kule Kiharu, kule. Tuko na viongozi wengine wengi hapo. Tuko na PS wetu Bwana Sigor ako hapo. Tuko na mjumbe wetu wa zamani wa kule Eldama Ravine Bwana Musa Sirma yuko hapo. Tuko na Makilap ambaye anatafuta maneno maneno. Tuko na waziri wetu Bwana Chelugui.
Tuko na mama wetu, Mama Hellen Sambili yuko hapa. Tuko na Mama Chesina, sorry, alikuwa candidate wetu hapo mbeleni. Tuko na Mwaita ambaye alikuwa mjumbe wetu wa hapa. Ng'o chichi? Kiptala. Mi Kiptala yo. Ak anyun bichu tugul ko kororon bichu kabisa. Ng'oliot ko nakamwa amdoindet kole ong'et oropchi koyam chi tugul. Chi nesome kiy okochi. Orokes ine is ara kimwoe nee? Momete chi buch akot nemasirei, onukei kiy. Sima maunoto? Kemoche kenukei kiy kidogo kole sima mutai kole ngisasa bichu. So, tuko na marafiki zetu. Nataka sasa kwa heshima nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Moses Wetangula atusalimie, alafu nitamuita Mheshimiwa Musalia atusalimie, ndio tukamilishe hiyo sehemu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nina furaha kubwa kuwa katika kanisa lenu leo hapa Kabarnet. Wachungaji, I salute you. Viongozi wenzangu, Your Excellency the Deputy President, na wale wote tumetembea nao. Mimi nina furaha kwa sababu hapa Kapropita ni kwangu. Mtoto wa ndugu yangu msichana ambaye niliadopt alisomea Kapropita Girls, na nilikuwa nikija hapa kulipa fees, kumtembelea, na sasa yeye ni daktari, anafanya kazi kule Zambia. Wakati ule kulikuwa na mwalimu mama mzungu, ndiye alikuwa head teacher wa shule. Tena tumekuwa tukitembea hapa kisiasa, tukija mikutano, tukiwa mirengo mbalimbali, lakini leo tumekuja hapa tukiwa tumeungana vyama vyetu vitatu ya Ford Kenya, ANC na UDA, na tuna hakika kuungana kwetu ni kutaka kuboresha maisha ya Wakenya. Na mimi huwa nasema nikiwa na nafasi, nikitembelea huku kwenu, kwamba sisi watu wa Ingoo kule wa Mulembe na nyinyi tumetembea njia moja kiutamaduni. Kule kwetu rika zetu zinalingana kabisa na zenu. Sisi tuko na rika inaitwa Kolongolo, tuko na rika inaitwa Kananachi, tuko na rika inaitwa Kikwamet, tuko na rika inaitwa Kinyikeu, tuko na rika inaitwa Nyange, tuko na rika inaitwa Maina, hiyo ndio yangu. Tuko na rika inaitwa Chuma, tuko na rika inaitwa Sawa. Si hizo zote ni kama zenu? Sasa tumetembea njia moja na tumekuja pamoja ili tuungane na Wakenya wote, tukijaribu kuhakikisha kwamba nchi yetu, vile mhubiri amesema, inakuwa nchi ambayo imejengwa kwa mwamba. Jambo la mwisho ni yale mhubiri alisema, viongozi wanapotafuta kura na kujitafutia umaarufu, lazima wawe na heshima. Lakini hiyo heshima pia, mhubiri, next time waambie taasisi za serikali. Kuna moja inaitwa NCIC, hata inaongozwa na Reverend anaitwa Kobia.
Wale wanaotoa lugha za uchafu na matusi wasijaribu kukimbilia wale wako mrengo wetu na wale ambao wanaonekana kama ni politically correct. Wakisema maneno wanaanza kuchambua, what did they mean? Did they mean this? Na watu wa kwetu wakisema kitu mara moja amerukiwa. Kama kuna mama moja juzi amesema kura iliibiwa na itaibiwa tena. Jambo kama hilo linaweza kuleta shida kubwa. Hatujasikia akiitwa na NCIC kusema alitaka kusema nini. Kwa hivyo mtuombee, tuna hakika hii safari mbele iko sawa, na kwa maombi yenu itaendelea kuwa sawa. Mungu awabariki. Mi kanisa yangu ni ya Katoliki, lakini kama Mkristo mzuri huwa naenda kwa makanisa yote. Thank you so much.
Haya, nimeona kuna kijana hapa mko na network na yeye. Wewe kijana kuja. Anaitwa Ndindi Nyoro.
His Excellency the Deputy President William Samoei Ruto, viongozi wetu wa kanisa tukiongozwa na Reverend Zakaria Cheruiyot na viongozi wote wa AIC na all the other churches, Wakristo wenzangu, Bwana asifiwe. Chamgei, Ilos not Jesu, Keitab Jesu. Nimefunzwa, nikikosea muulize speaker hapa, ndiye amenifunza. Amenifunza, lakini najua pia yeye ni ndugu yangu. Mheshimiwa Deputy Rais, mimi nimefurahi sana kufika hapa kaunti ya Baringo kwa sababu nimekuwa nikitamani sana kuja hapa. Niko na marafiki wengi hapa na nimeona ni nchi ambayo ni safi na nchi ambayo imebarikiwa sana. Niko tu na kitu moja ya kuwaeleza. Nimesikia sana Reverend akihubiri. Kama kuna mtu ambaye amesikiza all the words ambayo tumehubiriwa nayo ni mimi. Pengine ni kwa sababu babu yangu alikuwa pia kasisi wa kanisa. Na vile umetuhubiria maneno of building on solid grounds, hiyo ndio hata mimi ningeomba Mungu atubariki. Hata tukifanya hii siasa yetu, tukuwe tunafanya hii maneno yote on building on a solid ground. And that solid ground is talking the truth. That solid ground is speaking out when others hawana hiyo nguvu ya kuongea, na especially kuongea ile maneno ambayo ni ya ukweli na ile inapeleka Kenya yetu mbele. Na ya mwisho, Mheshimiwa Deputy President, hapa najua ni nyumbani. Mimi wacha nieleze hawa ndugu zangu na kaka zangu. Nyinyi mnasema ni William Samoei Ruto, na sisi kule kwetu tunasema sio wenu, ni wetu. Kule kwetu Murang'a na Mount Kenya, William Samoei Ruto ni wetu kuliko hapa Baringo. Na tukimpea jina ingine mtusamehe, kwa sababu damu yetu na yake inaingiana kabisa. Na kule kwetu tunamuita William Samoei Kamau Ruto, kwa sababu tumempima tukamweka kwa ratili, tukaona yeye ni mmoja wetu, na ndio mnaona sisi wote kule kwetu hiyo maneno tulimaliza. Na msiwatch, unajua saa zingine TV inaonyesha maneno mingi, nyinyi najua mnatembea, na nikiwa hapa siwezi wadanganya. Kule kwetu tumemaliza hiyo maneno, tunangoja August ihesabiwe, tuone Murang'a na Baringo gani itashinda ingine. Kwa hivyo tumemaliza, asanteni sana and may God bless you.
Haya, tuko na ndugu yetu mmoja alisomea hapa Moi University hapa Eldoret, na anapenda sana kutembea pande hii kwa sababu ako na relatives wengi huku. Anaitwa Professor Kithure Kindiki. So tafadhali, one minute.
Haya, haya, Bwana asifiwe. Chamgei.
Ilosunot Yesu. Kikurenon Arap Kindiki. Abunu Tharaka Nithi. Sasa Mheshimiwa Rais amesema nilisomea huku na niko na relatives, lakini hakufafanua ni relatives wa aina gani. Lakini nataka nihakikishie Pastor Cheruiyot na timu yako, mimi siku ile nilikuwa nasoma Moi University, mimi nilikuwa kijana mzuri sana, nilikuwa natembea hii Baringo na hii Rift Valley yote nikihubiri neno la Mungu. Kwa hivyo ile relative Deputy President alikuwa anasema ni relative ya wale watu tunaenda mbinguni pamoja nao, kwa sababu kuna watu walikuwa wameanza kuniambia hapa wenzangu, labda kuna watu hapa wamekuja kusema sijalipa fees, lakini sio relative wa hiyo aina. Niseme ya kwamba sisi mrengo wa Kenya Kwanza, kama vile mchungaji ametuambia, sisi tumejenga imani yetu na msingi wetu katika neno la Bwana, na sisi tunamtegemea Mungu. The Bible says many trust in chariots, but our trust is in the Lord. Sisi tunaamini Mungu, and we believe, as the Bible says in the book of Psalms, that when God is on our side, no man, no woman can harm us. Bwana asifiwe. Ya mwisho nisisitize hiyo Ndindi Nyoro amesema ya kwamba sisi tunashindana na nyinyi, na vile Murang'a inashindana na Baringo, hata Tharaka Nithi inashindana na Baringo. Kura ya William Ruto, Mheshimiwa William Ruto amejitengenezea urafiki mkubwa sehemu za Mount Kenya. He has more friends than any other leader. And we believe yeye na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wote watatu wanaingia State House 6 months from now. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Nisalamiane huko Meru. Nisalamie watu ya Meru na Tharaka Nithi. Asanteni sana.
Haya, asante sana. Sasa wa mwisho, nataka tuite ndugu yetu, ngojeni, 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 ngojeni. Sudi hajafikisha kilo. Angoje kidogo, bado, bado kidogo. Kuna
Unajua huyu naibu wa rais nimemwambia yeye awache madharau. Kwani hii kilo ni ya kuchinjwa? Habari watu wa Baringo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wadosi wakiwa mimi siongeangi. That's why unaona nimekaa nyuma. Lakini nashukuru sana Reverend na kanisa takatifu ya AIC. Nilikuwa hapa mwezi 3, 4 iliyopita. Mimi ni mtu wenu, si ndio? So unajua ule mtu mwingine kwa Azimio, ule senator wa hapa, si Murkomen anakuanga ana act act. Lakini si hata mimi niko hapo. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Haya. Mi naona si mbaya sana. Kama angepitisha hapo na kilo yake ingeshuka chini. Lakini si mbaya. So wa mwisho, kwa heshima tena, nataka nimkaribishe ndugu yetu ambaye ni mtu wa Baringo. Si huyu muungwana ni mtu wa Baringo? Mheshimiwa Musalia Mudavadi, karibu.
Haya, asante sana, Reverend Zakaria Cheruiyot na wakubwa wako wengine wenzako wa kanisa, asanteni sana. Mheshimiwa Deputy President na watu wa Baringo, hamjambo? Mimi ni Jomba, si ndio? Kwa hivyo sitaongea mengi. Jomba akikuja, yeye anataka kuona tu mursik na anyamaze pole pole, eh? Mimi, wale wanafahamu, nilizaliwa hapa. Hii hospitali ya Kabarnet ikiwa ndogo, Sasa mimi ni wenu. Hata mkifanya nini, mimi ni wenu tu. Na leo tumeungana na ndugu yetu, ameeleza na tutaeleza zaidi kwa uwanja, kwa sababu tuko kwa kanisa, kwamba sisi tunataka Kenya ambayo inaheshimika, tunataka serikali ambayo imewekwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa mwananchi ambaye anapiga kura, sio serikali ambayo inabandikiwa watu. Kwa hivyo sisi tumeungana na ndugu yetu Deputy President, vile ameeleza, analenga uchumi, sisi tunalenga uchumi kwa ANC, Ford Kenya wanalenga uchumi, tuinue maisha ya Wakenya. Sasa tukaona hakuna haja ya kutembea kwa njia tofauti, tukuje tu pamoja haraka, tuzungumuze, tuokoe Wakenya kwa huu uchumi ambao unaosumbua, tushinde kwa round one. Yule anataka kwenda kotini ashindwe kwenda kotini. Tunaelewana kabisa? Sasa pia nilitazama, unajua Mungu anazungumza kwa njia nyingi, kwa sababu yeye alikuwa anapambana, sisi tunapambana, Weta anapambana, alafu tukaona watu walikuwa wanataka waweke huyu deputy president aonekane yuko kwa kona peke yake, ati hana marafiki, wanasema mambo mengi kuhusu yeye. Sasa sisi tukaanza kuulizana, kama wewe ulikosana na deputy president, mbona utaweka kwa fitina yako na sisi ati utuingize huko? Wachana na hiyo. Yeye hatujakosana. Hatutaki kuona taifa ambalo mtu anaenda kuungana na enemies kuchapa marafiki wake. You go and collaborate with somebody you know was your enemy so that you can end up beating up your friends. Hapana. Kwa hivyo tukasema, let us live for the truth, let us work for the truth, vile Biblia inasema, tuungane. Na mimi naomba tu kwa wale wako hapa, mhubiri amesema kwamba let us build our foundation on the rock. We shall do that. Tunataka mtuombee so that Kenya Kwanza becomes the rock of the country. Tunataka mtuombee ili Kenya Kwanza iwe that cornerstone, vile nyinyi mnajua kwa Biblia yenu, ile cornerstone ambayo inashikilia mjengo kabisa. Na mjengo ni taifa letu liwe na amani na linawiri kiuchumi, na tuheshimu sheria ile ya kikatiba na tena sheria ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutaongea zaidi. Asante. Jina langu la hapa ni kuna mzee alikuwa anaitwa Bulut. Mnamjua? Sasa anatoka Kabartonjo kwa mheshimiwa hapa. Sasa wakati huo Mwenyezi Mungu alikuwa, wakati wazazi wanaleta mwingine ulimwenguni, walikuwa wanaleta wasichana, wasichana. Sasa kwa kimila yetu na nyinyi, sasa wakati nilipatikana, kulikuwa na furaha nyingi sana, kwa sababu nilikuwa sasa kijana wa pekee miongoni mwa wasichana. Sasa Bulut akanipatia jina na akaniita Baringo, kama hiyo ziwa ya Baringo. Lakini mimi si Arap Mibei ule mwingine. Tunaelewana? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bas, wengine watapata nafasi uwanjani, na tunashukuru wageni wetu, tunawaombea safari njema, tunawaombea ushindi na tunawaombea amani ya Bwana. Wacha nitaomba tusimame kwa pamoja.
Reverend Cherop, kuja sema neema hapa.
Bas, tunaenda kuomba. Na tuombe. Baba wetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru na kuhimidi jina lako kwa ibada maalum ya siku hii ya leo, tukiongozwa na viongozi wetu. Tunabarikisha hawa Mwokozi watakapoongea kwa uwanja na kwa safari yao, tunabarikisha, utangulie, uwe nyuma yao, uwe mbele yao. Kristo wa majeshi, ufunike na damu ya Yesu. Watakapoongea, waweze kuongea maneno ambayo italeta amani, maneno ambayo italeta umoja, ili ushindi itapatikana. Kristo wa majeshi, tunabarikisha wageni wetu wote. Watakapoenda manyumbani kwao, wafike salama salamini. Asante kwa mahubiri ya leo. Asante kwa washiriki ambao wamehudhuria ibada leo. Nabarikisha kila moja katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi tuseme amen. Barikiwe sana.